Sipati. Bado uko kazi ndugu yangu. Hii kazi kuna wiki moja itakuja kumaliza, si ati nini, amka amka tu.
Ndugu yangu nimeng'ang'ana. Kuna ponimaro ilikuwa imepata shida.
O, Bone marrow.
Ponimaro ya gari.
Oh, imevunjika.
Eh.
Unajua mambo ya magari kuna vitu mingi. Kuna uterus hapo chini, vena cava.
Vena cava, pulmonary artery.
Hizo vitu zote Ndio hizo zinaletanga shida kwa gari. Sasa ndugu yangu nimeona ni kama uko unateseka.
Bana, hii kazi kuanzia jana hata leo ndio nimepata gari moja na huyu anasema atalipa baadaye.
Si ndio wanaona hii kazi. Sasa si unajua kazi yenye mimi wanafanya.
Ya watchman.
Ah, wewe unaiframe vibaya bwana, si watchman ndugu yangu. Watchman ni watu wa zamani.
Oh.
Sasa tunaitwa security officer.
Security officer.
Sasa wametupatia connection fulani. Unajua hivi karibuni wako wanaenda kutupatia bunduki. Sio mchezo.
Sasa mko upgraded.
Kila siku wacha nikwambie, mimi sasa mimi ni kama tu askari DCI.
Wacha mchezo.
Sasa nikiamua naweza kushika hata ulalie ndani miaka 40 na hakuna mtu mwenye anaweza.
Wewe ni watchman na tena unaweza nishika niende ndani.
Mimi si watchman, security officer.
Oh, security officer.
Umeona?
Mpaka sasa hivi umekuwa hey.
Umeona? Watchman. Ah, nini pole, security officer. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Sasa ni wako wanapeleka watu ng'ambo.
Ehe.
Ndiposa tuko naenda Dubai sisi wote.
Wanaenda Dubai ama Wacha mchezo. Wewe unaenda kupanda ndege for the first time mbele yangu. Mimi siwezi kubali.
Kila tu Kila security officer after kutupatia bunduki sisi ndio tutakuwa tunapigania Kenya, wanatutoa nje ya nchi. Ndio maana nakwambia Ndio maana nakwambia acha hii kazi.
Mawatchman wote.
Toka hapo uende waambie mtosi hautaki hii kazi tena na umeshaomoka. Sawa? Enda umwambie hivyo, sawa?
Sawa.
Kimbia tu mwambie hii kazi hautaki, ni kazi ya ujinga sana bwana. Mwambie wewe ni askari kuanzia saa hii.
Sawa. Boss. Boss.
Eh, mambo.
Poa sana.
Uko aje?
Nimekuja kuambia mimi sitaki kazi yako. Kazi yako ni ya upuzi. Mtu analala mkongo inamuuma hata hawezi shughulikia mwanamke wake usiku. Mimi nimekaa miaka mingi kutengenezea watu magari na hata siwezi pata pesa ya kununua hata gari hata moja. Mimi nimepata kazi hii Dubai. Ninaenda Dubai, yani naenda kupanda ndege. Naenda kupanda ndege for the first time.
Enough, enough. Sawa.
Yes.
Toa overall yangu.
Natoa, kwani do you think that I'm mad in mind?
Unaweza enda.
Ninatoa. Kwani unataka kuogopa?
Hey, enda tu kama unaenda.
Umeniwestia time sana. Umeniwestia time. Let me go.
Okay.
Ona huyu.
Huyu jamaa nimefuta kazi kwa sababu gani? Unajua kuna watu wengine mimi nashangaa nao sana. Sasa ndio mjengo itaniua. Mjengo itanionyesha maajabu hapa Nairobi.
Ah, ndugu yangu.
Sipati.
Mimi nimeacha kazi bana.
Umeshaacha kazi kitambo?
Mimi nimeambia huyo nani bosi wangu. Nikamwambia kazi yake ni ya ujinga, ya upumbavu na siwezi muentertain tena.
Ndio.
Imagine watu wataletanga magari na shughulikia magari na unda magari, lakini mimi mwenyewe sina gari hata baiskeli hata pikipiki. Hiyo ni ukiritimba bana.
Sasa
That is very nonsense. That is very bullshit.
Nyamazia hapo.
Yes.
Weka post. Ndugu yangu. Ati tumesaidiana kama uko tu na shilingi 50.
Na hata ndio nilikuwa nimekuambia nataka tuende Dubai venye uliniambia fomu ya kuenda chop.
Yaani venye nimekaa hapa kuanzia asubuhi chakula.
Eh?
Nimengoja fundi akuja hapa nini amekataa kupika. Na ilipaa tutoe hizi mabloku tuendeshe tuweke huko tuanze kuweka msingi ya nyumba.
Si wewe ndio uliniambia ati mmepata kazi mnaenda Dubai.
Kazi bwana, kumbe hakuna kazi iliisha. Kumbe huyu jamaa alikuwa ananidanganya.
Okay, sasa EMBOKO mimi unafanya naharibu kazi huko, kumbe umenipigia hesabu, si ndio? Wewe natakanga nikiteseka, si ndio?
Tena umekuwa tu na ukaniambia, "Oh, naona kumbe hakuna askari nini watchman mwenye anaweza pewa bunduki."